Mambo vipi? Mwanadada Zuchu anakuja kivingine katika mwaka 2021. Unataka kujua anakujaje? Basi wewe baki nami hapa pa Rau Media ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kisha utakuwa wa kwanza kupata habari moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mwanadada Zuchu ambaye ni msanii katika rekodi lebo ya Wasafi na sasa hivi anakuja kasi na amekiri hilo kwamba mwaka huu sio mwaka wa kutambulishwa tena, kwani mwaka 2020 ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza wa kutambulishwa na ndio mwaka ulikuwa wa kupata tuzo. Tunafahamu kuwa mwaka huo Zuchu alipata tuzo ya mwanamuziki chipukizi wa kike ambaye anachipukia na akapata tuzo. Ni bahati sana kwa mwanadada Zuchu ambayo bahati hiyo si wanamuziki wengi wa kike hususan wa Bongo wanaweza kuipata. Na Zuchu amesema kuwa bosi wake Diamond Platnumz alimwambia kuwa atamtangaza tu mwanzoni na baadaye atamwacha mwenyewe ajisimamie peke yake na afanye kazi zake yeye kama yeye. Na amekiri kuwa sasa hivi amekuwa na huu mwaka ni mwaka wake wa kufanya kazi tu, si maneno na wala si kutambulishwa tena, kwani ametambulishwa tayari na anajulikana sehemu zote hususan Tanzania na nje ya Tanzania. Zuchu tayari anafahamika. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wake wa kuwaonyesha watu kwamba wanamfahamu kwamba nini analeta kutokana na kufahamika kwake, si tena wakati wa kuwa yeye ni mgeni katika Bongo Flava, bali mwaka huu anakuja kivingine na kuonyesha hayo kuwa kweli anakuja kivingine ni baada ya kuachia wimbo wake mpya ambao ni Sugar Sukari. Ameuachia wimbo huu katika mahojiano aliyofanyiwa Wasafi FM, na ndipo akakiri hayo yote kuwa ameachia wimbo wake mpya, wimbo ambao ameufanya kwa kuanza kasi ya mwaka 2021 na kuthibitisha kuwa yeye ni msanii mkubwa. Na mnukuu Zuchu mwenyewe alivyosema, alisema mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa kutambulishwa, lakini mwaka huu ni mwaka wa kazi tu. Nataka nifanye kazi kiasi kwamba nikifika sehemu sihitaji nitambulishwe tena kama Zuchu wa Tanzania. Nataka kutambulishwa kama Zuchu msanii mkubwa duniani. Ameyasema hayo Zuchu katika interview aliyofanyiwa na Wasafi FM. Baada ya kusema hayo ndipo akatambulishwa wimbo wake mpya ambao wa Sugar Sukari. Naamini wimbo huu utafanya vizuri na utapokelewa vizuri sana, kwani Zuchu ameanza vizuri, si kama wasanii wengine. Tunaweza tukasema ameanza kwa bahati kubwa, kwa sababu ameanza, amepokelewa vizuri na amependwa, ana nyota nzuri katika muziki. Tumtakie kila la heri Zuchu, na amesema mwaka huu ni mwaka wake wa vitendo, kuonyesha jinsi gani anaonyesha kipaji chake na jinsi gani hana kipaji bora, si tu kubeba bebwa. Maana watu walikuwa wanadai kuwa yeye kwa sababu amekuwa Wasafi, Diamond Platnumz anampa promotion nyingi nini, ndipo inamsaidia, lakini sasa hivi anajipromoti mwenyewe kama mwenyewe, japo ni bado anabaki kuwa Wasafi, lakini atajisimamia mwenyewe kwa kufanya kazi mwenyewe na kuonyesha kipaji chake zaidi, na nguvu nyingi atatumia yeye kama yeye. Tunamtazama vipi Zuchu kwa mwaka huu 2021? Bila shaka tunamtazama Zuchu wa mbele, si Zuchu huyu tena kama tulikuwa tunamfahamu wa mwaka 2020. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Kumbuka tu hii ni Rau Media. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakia siku njema. Kwaheri.